Wizara ya Elimu imetoa tarehe rasmi ya likizo fupi muhula wa pili kwa wanafunzi wote wa umma, huku mkanganyiko ukishuhudiwa kwa wazazi. Evans Ahao na taarifa hiyo kwa mtazamo.
Baada ya katibu wa Wizara ya Elimu kutoa tarehe rasmi ya likizo fupi, wazazi wamejipata kwenye njia panda baada ya wanafunzi kuanza likizo mapema kinyume na pendekezo la serikali. Hatua hii imepokelewa na wazazi, huku wengi wakisema wako tayari kuwapokea wanao licha ya hali ngumu ya maisha inayoshuhudiwa nchini.
Ndio kuna changamoto ya kimaisha kidogo, kwa sababu saizi unga ni shilingi 220, sukari ni shilingi 204. Hiyo yote ni changamoto katika wazazi, kwa sababu kuchunga huyu mtoto pale boma, umchungi kwanza bomani hautaweza, kwa sababu inatakana uende umtafutie. Sasa ndio tumeajiriwa, wamefanya namna hivi, lakini hawajatufavor. Wangetupatia ile tarehe ile ingekuwa afadhali, hata kama siku mbili tatu mtoto anakaa nyumbani, ili tunamchunga kwa siku moja ya pili ya tatu, akienda shuleni ni afadhali.
Hata confusion saa hizi tuna hii nini upande ya nini tunaumia sana kama sisi wazazi. Kama hii half term, hata records imekuwa ndani hata haieleweki. Sisi kama wazazi tunashangaa sana upande ya nini maisha ndio imekuwa ngumu. Hata president mwenyewe alisema ataajibika, hatuoni akiajibika. Anacheza na Biblia, Biblia naye si ya kucheza naye, na akumbuke kulikuweko wabaya madikteta, hii dunia ni mapito.
Mwanafunzi kutoka shule ya upili ya Bungoma ametoa hoja yake akisema kuwa kuongezeka siku ya likizo itawafaidi hao na kupata muda mrefu wa kupumzika.
Tena yeye mwenyewe anasema zifungwe Tuesday. Sasa alijichanganya kidogo mimi kulingana na mimi. Lakini pia sisi kama wanafunzi tunafurahi kwenda nyumbani because anatupatia likizo ndefu tuweze kutuliza mawazo pia.
Hapo awali serikali ilikuwa imetoa tarehe 29 mwezi wa sita siku ya kuondoka kwa likizo fupi hadi tarehe 2 mwezi wa saba. Kwa sasa wanafunzi wanahitaji kutoka shuleni tarehe 27 mwezi wa sita hadi tarehe 1 mwezi wa saba.
Baada ya mkanganyiko, hatimaye wanafunzi wameweza kurejea nyumbani kwa likizo fupi muhula wa pili. Nikiripotia mtazamo wa Dira, jina langu ni Evans Ahao.